Naye si mwingine ni bwana wetu, muombezi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutoa katika majumba yetu, ametukutanisha katika hadhara hii hali ya kuwa hatujatarajia, kwani wapo waliostahiki au ambao walipenda kuhudhuria shughuli kama hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Kwa hiyo sisi wachache miongoni mwa wengi tuliohudhuria hapa hatuna budi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ama kwa uchache wa shukra ni kuyatekeleza yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo ametukataza Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kitabu kitukufu ambacho hakina shaka ndani yake. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo nimependelea kuzungumzia ubora wa maghfira na fadhila zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadiya alladhina zalamu anfusahum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a wa innahu huwal ghafurur rahim. E Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema waambie waja wangu ambao wamezidhulumu nafsi zao katika kuniasi mimi Mwenyezi Mungu, lakini juu ya kuniasi kwao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika kunitaka istighfari, kwani hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, yuwasamehe madhambi yote ya mwanadamu, wa innahu huwal ghafurur rahim, na hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mpole au ni mkarimu katika kusamehe. Leo hii ndugu zangu katika imani, wanadamu tumejisahau katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii wanadamu tunaihangaikia dunia hali ya kuwa akhera tumeiacha, na hali ya kuwa akhera ndiyo maisha tutakayobakia milele. Lakini wanadamu wamezidi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kujali ni wapi wanahitajika waende. Duniani tupo kama wageni, muda wowote, saa yote tutaondoka. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya istighfari kwa wingi. Tumwangalie Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje katika hadithi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi, mimi ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake yeye sabiina akthara min sabiina marra, zaidi kuliko mara 70. Leo hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na aliyoyachelewesha, lakini bado anataka istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe ambao hatuna hata ile alama, hatuna hata ile dalili ya kuwa tumetabiriwa sehemu gani siku ya Kiyama au maisha yetu ya baadaye, bado tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tunakula mali ya yatima, bado tunazini, bado tunaenda kwa waganga. Ndugu zangu katika imani, hatutaki istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake nyingine, yeyote mwenye kuzidisha istighfar, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo atamjalia kwa kila dhiki faraja, na kwa kila zito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyo, na Mwenyezi Mungu pia atamruzuku mtu huyo hali ya kuwa bila kutarajia kuwa riziki hii ameipata vipi. Ndugu zangu katika imani, kutokana na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuonyesha wazi ugumu wa maisha yetu ni kutokana na wingi wa madhambi yetu bila ya Msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu hajachoka, anatuambia kul ya ibadi alladhina zalamu anfusahum la taqnatu min rahmatillah wa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia wa inna Allaha innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu bado anatubembeleza tumtake msamaha.